Tano. Ninatamka kwamba niliyoeleza hapo juu ni kweli kadri ya ufahamu wangu. Mimi Athman Hussein Mtono, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Viongozi wa tume, mwenyekiti wa mafunzo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, afisa ununuzi, watendaji wengine wa tume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, mosi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa tukiwa wazima wa afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo muhimu ya wasimamizi wasaidizi uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wenu na kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa siku 3 kuanzia leo tarehe 4 hadi tarehe 6 Agosti 2025. Ndugu washiriki wa mafunzo, pili, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 ibara ndogo cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani ya kwanza ya mwaka 2024 kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 kifungu kidogo cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoelezea awali kwamba nyinyi mliopo hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mmetegemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na jukumu lililo mbele yenu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 60 kutoka kata 20 za Halmashauri ya Manispaa Kinondoni ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengi mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinaweza kujitokeza katika hatua za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Naomba nisisitize mambo ya kuzingatia. Wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za katiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa.
Hatua na taratibu hizo ndizo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko, vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, mwongozo na fuateni na tekelezeni maelezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kuendelea kusisitiza ifuatavyo. Someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu na kazi za uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume, mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Hakikisheni siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Kwa kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyezimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kuonyesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu nyinyi ni watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu wa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na si vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Nne, simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa ya masharti ya kifungu hichi ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine Tofauti na tume katika kipindi hichi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia ni wasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililoko mbele yetu. Baada ya maelekezo haya, ninawatakia mafunzo mema. Kasimamieni na kuratibu shughuli za uchaguzi wa mwaka 2024. Sasa napenda kutamka.